Baada ya siku ya maandamano, ghasia na umwagaji damu, Rais wa Kenya William Ruto alihutubia taifa kwa ujumbe wa huzuni na wenye nguvu, akisema maandamano halali dhidi ya sera zake yametekwa nyara na kundi la wahalifu waliopangwa. Alionyesha serikali yake itatumia njia zote ili kuzuia kujirudia kwa ghasia hizo. Matukio ya leo yanaashiria hatua muhimu ya jinsi tunavyokabiliana na vitisho vya amani yetu, alisema hivyo. Tutahakikisha hali ya aina hii haijirudi tena. Ujumbe wa rais ulikuwa jaribio la kunyakua udhibiti baada ya siku kadhaa baada ya maandamano ya mitaani ambayo yameongezeka kwa nguvu siku ya Jumanne. Waliongezeka huku watu wasiopungua watano wakipigwa risasi na mamia kujeruhiwa. Lakini kwa muda mrefu baadhi ya watu wa Bwana Ruto lazima wahofu kwamba huenda mambo yasiwe rahisi sana na kwamba bado kuna hatua ngumu za kuchukua siku za usoni. Alipochaguliwa mwaka 2022, aliahidi kupunguza ufisadi, kuinua uchumi wa nchi unaodorora na kusaidia maskini, lakini Bwana Ruto sasa anakabiliwa na uasi usio na kifani dhidi ya mswada unaosema kuwa ni sehemu muhimu ya mpango wake wa kujenga taifa. Akiwa mwanasiasa mahiri na naibu rais kwa takriban muongo mmoja kabla ya kuchaguliwa, Bwana Ruto ana takriban miaka mingi akizozana kisiasa ili mambo yafanyike. Lakini sasa nguvu zilizokusanyika dhidi yake ni kitu asichoweza kudhibiti. Vuguvugu la kutoridhika lilionyeshwa kwenye mitandao ya kijamii sasa limebadilika na kuwa upinzani mkubwa ambao umejaza mitaa ya miji kote nchini. Katika mji mkuu, ofisi ya gavana wa Nairobi, sehemu ya jengo la bunge la kaunti ya Nairobi na jengo la bunge la nchi hiyo yaliharibiwa kwa moto. Waandamanaji walikuwa wameanza siku hiyo wakitishia kufunga kabisa nchi. Na mwisho wa siku ya machafuko na hofu nchini kote, mara nyingi dhidi ya sauti ya gesi ya machozi na wakati mwingine risasi za moto kutoka kwa polisi. Bila shaka hasira yao imesikika. Bwana Ruto amechagua kutotii matakwa ya waandamanaji kwa kuachana na bajeti yake katika juhudi za kutuliza nchi. Wengine katika serikali yake wanaweza kujiuliza kama msimamo huo unaweza kuendelea nao na unauacha vipi mswada wake wa fedha wenye utata. Bwana Ruto amedai kwamba msururu wa ushuru mpya ni muhimu ili kudhibiti deni la Kenya, kiasi kikubwa cha zaidi ya dola bilioni 80 ambayo inagharimu nchi zaidi ya nusu ya mapato yake ya kila mwaka ya ushuru kwa huduma. Kenya ilipata marekebisho ya ahadi zake za deni la kimataifa mapema mwaka huu, jambo ambalo lilisukuma mara moja kuongezeka kwa thamani ya sarafu yake. Huku akionekana kuwa mmoja wa viongozi wakuu barani Afrika aliyerejea hivi karibuni kutoka kwenye ziara ya kiserikali katika ikulu ya White House, Bwana Ruto anaelewa umuhimu wa uchumi wa taifa lake wa kuepuka kushindwa kulipa madeni yake. Kwa wale wa serikali yake, hesabu ilikuwa kwamba kudhibiti fedha za serikali kwa kuongeza mzigo wa kodi ilikuwa afadhali kukata huduma za umma. Mswada huo unaotarajiwa kuwa sheria Jumatatu hiyo awali ulizua kodi nyingi mpya au zilizoongezwa kwa kila kitu kutoka kwa umiliki wa gari na miamala ya kifedha hadi taulo za kike. Kodi kadhaa zenye utata tayari zimeondolewa kufuatia mashauriano na umma. Lakini utata kuhusu bajeti hiyo unafuatilia hatua nyingine za kuongeza mapato zilizoanzishwa na Bwana Ruto, zikiwemo ongezeko la ushuru kwa huduma za afya na nyumba za bei ya chini. Na kwa wale walio mitaani, kuna suluhisho la tatu linalopatikana kwa serikali zaidi ya kukata huduma au kuongeza kodi. Wengi wanalaumu matatizo ya kifedha ya nchi Kutokana na ufisadi, huku walipa kodi wakihofia kulipa zaidi huku kukiwa na ukosefu wa imani kuhusu uwazi wa serikali. Kwa Bwana Ruto, labda ni vivuli vya wakati uliopita vinavyofanya wadhifa wake wa sasa kuwa mgumu sana. Anaweza kuwa rais mpya na kwa kuzingatia nishati ya kijani na teknolojia, bila shaka ana mawazo mapya kuhusu anakotaka kuipeleka Kenya. Lakini kwa wengi mitaani, rekodi ya Bwana Ruto kama kiongozi mkuu wa serikali kwa muda aliyokumbwa na ufisadi inamaanisha ni vigumu kumuamini. Matukio ya jana jijini Nairobi yanamwacha Bwana Ruto akionekana kubanwa vikali, huku akikabiliwa na shutuma kwa kile Wakenya wengi wanaona kama hatua kali dhidi ya maandamano mitaani. Amelaumu moja kwa moja hatua ya maandamano hayo kutodhibitiwa. Lakini wachache kati ya waliojitokeza kupaza sauti zao jijini Nairobi na kote nchini wanaonyesha dalili zote za kutokata tamaa. Bwana Ruto alipohutubia taifa katika hotuba yake ya kuapishwa mwaka jana, alizungumza moja kwa moja na vijana wanaofanya siasa nchini, akisema, "Safari yangu ya kisiasa iliwaambia vivyo hivyo, ilianza kama mfanyakazi mchanga wa kujitolea ambaye ametoka chuo kikuu. Uzoefu wako na masomo uliojifunza yanapaswa kuunda msingi wa safari yako ya uongozi." Sasa ni makabiliano na vuguvugu linaloongozwa na vijana ambalo linateka kile ambacho wengi wanachukulia kuwa changamoto kubwa zaidi kwa mamlaka nchini Kenya tangu uhuru wa nchi hiyo mwaka wa 1963. Siku zijazo kwa Bwana Ruto zitakuwa muhimu huku mzozo ukiendelea kati ya serikali yake na watu wake walio wengi.